Mambo vipi?
Bana, ongela kwa kupata alama tatu, pia ongela nyingine kwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Asante sana, nashukuru na niwape hongera wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi. Wamekuja kadri ya uwezo wao, tumeonyesha mpira mzuri, tumepata goli 4. Pasaka inaenda vizuri leo.
Baada ya kufuzu hatua ya robo finali, pia umesaidia timu za Tanzania kufuzu.
Kufuzu.
Unadhani
Ni timu kama 4 hivi?
Unadhani katika hizo timu 4 Yanga pia sitakuwepo?
Atakuwepo.
Unadhani Yanga hii unavyoiona wewe inaweza katoboa kweli kama wewe?
Unajua ukibebwa bebeka. Umenielewa? Ukibebwa bebeka, kwa sababu tumewabeba. Sio kwamba wameshinda wao kwa uwezo wao, kwa sababu ligi inaendelea. Wao wanataka wapitie kwa kupitia ligi ndio washinde. Lakini tayari tumeshawapitisha kwenye mlango wa nyuma. Tumeshawapitisha kwa sasa. Kama hawabebeki basi ukibebwa bebeka, kama ubebeki basi pumzika. Wao wapishe wanaume wafanye kazi. Sisi tunataka kutimiza jambo la Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli alilotuachia kwamba naomba mniletee kombe la Afrika, na uwezekano huo wa kulileta kombe la Afrika upo na tutatimiza hiyo kauli ya mheshimiwa.
Ndio, mipango ya Simba ilikuwa kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo sasa hivi ni finali kabisa moja kwa moja.
Nusu finali naamini ile inakaribia, kwa sababu angalia kwenye kundi letu, tuko kundi A. Sisi ndio tunaongoza ligi. Hiyo ligi ya klabu bingwa tunaongoza sisi hapa. Na kule tuliko tuko kuna baridi kishenzi, tunahitaji makoti. Kuna baridi, tuko kileleni na uhakika hakuna mtu wa kutufikia. Tuna pointi 13. Hao wengine ni vipointi vya kuhesabu hesabu. Kwa hiyo sisi tuko juu zaidi na tunaenda kwa Mwarabu kule, lolote tunaweza tukalifanya kule. Mpira unadunda. Mwarabu asifikirie akija huku, oh nitajipigia 8, zile enzi za 5, 6, si 3 hazipo. Mwarabu kule tukifika tunamminya kidogo tu, shughuli inaisha. Tunaendelea.
Unamzungumziaje Didier La Rosa, kocha wa Simba, kwa kama anachokionyesha siku hizi?
Unajua Didier kuna muda sijawahi kumuona Didier Gomes alivyosimama akawasha moto kweli, kuambia wachezaji rudini huku, pandeni huku. Yani alionyesha ule ukali kwamba msilale, msilale, tuko kwenye mapambano. Unajua hii ni fainali. Hii ni fainali, usifanye masiala. Afe kipa, afe beki, afe nani, hii ni fainali. Na wachezaji wamejituma kweli kweli. Na huyu mtu alikuwa anakufa goli 8 taslimu, nimeziona live bila chenga. Kwa hiyo basi tu hizi 4 zinamtosha, na hizi 4 wanazijua watu wao, watu wawili. Anazijua Utopolo na huyu AS Vita.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema leo AS Vita na Simba wamecheza mpira wakiwa na stress ya kumpoteza marehemu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isipokuwa hii isingekuwa hivyo basi leo zingekuwa nyingi.
Hiyo naweza nikasema imechangia, alafu kingine imechangia na uwepo wa mashabiki. Mashabiki waliotupangia kafu ni mashabiki 10,000 na wameingia wale wale, na tumekaa kwa distance uwanjani, tumetii ile sheria yao. Unajua hata game iliyopita Simba walicheza bila ile mashabiki, mchezo wao ulikuwa uko slow. Naamini Simba popote anashinda, lakini ile motivation ya mashabiki nayo inachangia kwamba mashabiki wakiwepo kuna uwezo fulani, kuna kitu kinatokea, chachu fulani inatokea. Kwa hiyo tumeonyesha kuwashangilia, kwa support, wamepata ushindi wa goli 4, maisha yanaendelea. Tunataka tumwenzi marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu. Mungu amlaze mahala pema peponi.
Unakizungumziaje kiwango cha Clatous Chota Chama?
Chama sio swala la kuzungumza. Unajua Chama kila siku ni mpya. Umenielewa? Chama sio kumzungumzia eti kwamba leo kashuka, leo yuko hivi. Umemwona Bwalya? Yaani unaingiza stopa, unatoa stopa, unaingiza stopa, unaingiza stopa. Kwa hiyo hakuna mtu akusema ni mbovu hapo. Ni leo tu Mugalu game haikumpenda kusema kweli. Sitaki niseme ni mbovu, ila game haijampenda.
Unaishabikia timu gani Ulaya?
Ulaya, mimi ni Arsenal.
Mara pap Jumamosi ijayo Arsenal na Simba hapa kwa Mkapa.
Ndugu yangu, achilia Arsenal iko vibaya, Arsenal iko vibaya. Aje Real Madrid, aje HSC, aje Bayern, aje ile Bundesliga wanaita sijui wapi huko. Hapa ni ujue chinjio hili. Soma kuna bango pale kwa Mkapa Stadium. Hii ni kibla Vingunguti, kasome mjomba. Oho, babu. Hii ni zaidi ya Vingunguti.
Kwa kiwango anachokionyesha Brian Morrison, japokuwa akapewa nafasi katika mechi chache. Unamwonaje Brian Morrison anachokionyesha?
Morrison ni mzuri. Morrison ni mzuri. Unajua Morrison, alafu kocha ujue anajua tu kuangalia kwamba leo niweke huyu. Unajua watu wengi walikuwa wanapiga kelele tu Mkude lelele. Jamaa ana akili nyingi sana.
Gomez ana akili nyingi sana. Tumwache afanye kazi, maisha yaendelee. Tuzidi kufurahi.
Inakuwaje mzee?
E bana, safi.
Wewe unamzungumziaje kocha kiwango anachokionyesha katika timu yetu ya Simba, katika timu ya Simba?
Mi kocha wetu wa Simba ni kocha bora, kwamba tuliondokewa na kocha bora ndugu Steven, na Simba hakufanya kosa, wamemleta kocha bora zaidi ya Steven. Kwa hiyo kinachotokea leo mimi naona si cha ajabu kutokana na jinsi uongozi wa Simba ulitulia kwa makini kuleta kocha aliye bora, na ndio maana tunapata matokeo bora.
Hivi ukipewa dakika moja tu leo ya kumzungumzia Clatous Chota Chama,
Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, naona lawama zilikuwepo katika jukwaa tulokaa kwamba Chama leo kiwango chake. Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, Chama hachezi mpira kama unavyotaka wewe. Chama anacheza mpira anavyotaka yeye, na ndio maana wao maskauti wa Simba walimleta Chama Simba wakimwona anajua. Kwa hiyo wewe leo ukianza kuongea kwa utashi wako kumlaumu Chama, utaondoka na aibu yako tu. Chama anaweza kukuza dakika 70 au kufurahisha dakika 90. Kwa hiyo mimi nikiwa na Chama mimi naamini ni mchezaji, ndio maana hata kocha yote kumfanyia sabu Chama kwenye game ngumu ni swala zito sana. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo dakika ambazo huzitarajii. Yule ni professional player, yule ni kiungo, anaitwa Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni mtu ambaye habahatishi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo
unaiona wapi Simba kimataifa sasa hivi?
mimi kama nilivyoongea siku ile kwamba kama unakumbuka nilisema kwamba target zilikuwa Simba tufike hatua ya nusu, lakini tumegaili tangu mechi na Al Ahly baada ya kumfunga hapa, si target zetu tunachukua kombe tunaleta Tanzania. Yes.
Ukimwangalia Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ila kitu ambacho anakionyesha ana nidhamu mbovu. Hivyo unamzungumziaje Bernard Morrison?
Hiyo ni Balotelli wa Bongo, usiseme ni za mbovu. Hiyo ni mwamba anayejua mpira, afu yeye mwenyewe ana slogan zake yeye kama yeye. Wewe ukimwona na utovu wa nidhamu utajua wewe yule ni fundi wa mpira, na type yake ya kukasirika ya kuwakera watu ndio inamfanya yeye atembee katika vilabu vingi hapa duniani. Atafika hata Ulaya kwa staili yake ile ile. Yes.
Bana Big Fresh.
Nashukuru.
Mtazamaji, niko na shabiki lialia wa Simba Mwana FAK mbunge. Bana, hongera kwanza kwa kupata alama tatu leo, pia kwa kufuzu moja kwa moja hatua ya robo finali.
Nashukuru, hongera na wewe. Hongera kwa nchi nzima.
Ndio. Unadhani leo Simba iliwini sehemu gani?
Mpira ulikuwa mwingi. Kimsingi kama tungekuwa tumetulia kwenye sehemu ya umaliziaji mwisho, pengine tungeshinda zaidi. Ingekuwa goli zaidi, maybe tumepoteza magoli mawili matatu ya wazi. Sasa inakuwa fujo.
Ya sasa ni fresh. Kocha alifanya substitution mbili na kati ya sabu ambazo amefanya Bwali alienda kuleta mafanikio makubwa sana kupata goli. Unamzungumzaje Darosa?
Kocha mzuri, tulikuwa tunabishana tu mwanzoni kuhusiana na kiwango cha Mugalu leo alikuwa ameamka vibaya hivi. Unakuwa unaona kwa nini kocha mtoi, kwa nini kocha mtoi, lakini yeye kama professional anasubiri muda sahihi wa kufanya hayo, na umeona wakati ambapo amemtoa Mugalu na akamuingiza Kagere, na wakati anamuingiza Bwalya, unaona kabisa kwamba kulikuwa na mchezo umebadilika moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri kocha alikuwa kama professional, na ndio maana yeye ni kocha, si ni mashabiki, alikuwa anasubiri muda sahihi kwake. Kwa hiyo naona anafanya kazi yake sawa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa na ile kitu ya kusema kwamba Simba msimu huu sio tu nusu finali, wanaenda kuchukua kombe moja kwa moja. Kwa ushindi wa leo dhidi ya AS Vita kwa goli 4, unadhani goli mwana FA Simba anaenda kuchukua ndoo?
Mpira unadunda, lakini tumewafunga Al Ahly hapa, tumewafunga Vita sana, tumewafunga Mere. Kila mtu ambaye aliletwa hapa kwenye kundi letu amelia hapa, na sio tumeweza kushinda mpaka na Vita kwao. Unaweza kuona. Kwa hiyo tuna game moja tu hapa iliyobakia ni Al Ahly kwao, ambayo unajua game za Waarabu zinavyokuwa ngumu kwao. Lakini kimsingi sasa hivi tunaweza kucompete na timu yoyote ya Afrika. Kiwango hicho tunacho, na kama unavyoona kwenye kundi letu sisi tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba Simba ya safari hii sio ile Simba ambayo ilikuwa inatokea miaka iliyopita kwamba kufika robo finali ni mafanikio kwetu. Sasa hivi kama tukiishia robo finali tutakuwa tumekwama tu, lakini sio kwa sababu hatuna uwezo. Uwezo uko.
Mara pap tunajua ni shabiki wa Manchester United, Simba na Man U. Kwa Mkapa toki mtu. Anakufa ngapi Manchester?
Anakufa nyingi huyo.